Halo mpendwa, hali yako iko vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nianze kukushukuru wewe ambaye umekuwa shabiki kindakindaki kwa kusubscribe katika channel hii ya Pheisal Media, na labda kwako wewe ambaye haujalifanya hili, na kuomba jamani, ujionge jonge ili ukaendelee kujiunga na jamii hii ya Pheisal Media. So kama hauja subscribe, naomba uweze kushuka hapo chini, kuna kitufe cheupe, bonyeza, weka kengele ili ukawe mmoja wa wale ambao watakaokuwa wanapokea taarifa zetu haswa hapa kila wakati ambapo tutakuwa tunatundika mzigo wa mataarifa yote hapa ndani ya Pheisal Media, basi utakuwa mmoja wale katika hii familia ya Pheisal Media. Nikushukuru kwa watu 245 ambao tayari wameziona kazi zetu kuwa za baraka sana na kusubscribe na kuendelea kujiunga nasi ili tukaendelee kupiga shughuli pamoja. So leo niko na taarifa kuu haswa kutoka kule chini Tanzania. Nazungumzia Sumbawanga pamechemka. Unajua nikikutajia Sumbawanga najua mawazo ni mengi, ila baada ya Malkia, nazungumzia Mama Rose Muhando kuachia EP ya nyimbo 6 kwa jina Amefanya, ambayo inafanya vizuri sana pale Boomplay. Hayo yote yalifanyika tarehe 25 mwezi jana kama nitakuwa sijakosea. Niseme kwamba ipo vizuri, mimi mwenyewe nimetembea pale nikatazama EP hiyo pale Boomplay, na hakika ni EP ambayo imebeba nyimbo za baraka tena sana. Kwangu mimi binafsi, Nipe Namba, it is one of my favorite songs ambazo zinafanya vizuri sana katika ile album. Najua haijachukua siku nyingi, kwa hivyo unaweza ukatembelea pale ukaweza kucheki ili kuweza kuwa baraka pia kwa Malkia Mama Rose Muhando. Najua labda pia haujaicheki, kimbia pale Boomplay, ipo isample, rudi huku tupige shughuli kwa upeo zaidi. Sasa hivi majuzi, not hivi majuzi, nazungumzia jana, yupo pale Sumbawanga kwenye uwanja wa Mandela alikozaliwa, ndilo chimbuko lake mama yetu Rose Muhando, ndipo alipozaliwa kwa ajili ya mkutano wa Injili. Nazungumzia Mama Rose Muhando, amefanya Injili, amefanya ibada ambayo imekuwa ya baraka sana, amewasha moto wa Injili. Furaha yake ni kwamba kafurahia sana matukio makuu yaliyotokea haswa kwenye mkutano ule. Nimemtafuta huyu hapa, tumepiga story, msikize.
Jamani, kwanza ashukuriwe Mungu aliye hai, yeye ambaye kwa mkono wake anafanya mambo makubwa yasiyoweza kuelezeka. Ukweli moto uliowaka Sumbawanga haijawahi kutokea. Mkutano ulikuwa mkubwa uwanja wa Mandela na watu walifurika, miujiza ilitendeka, tuliimba tukasifu Mungu, wingu likashuka, Mungu akajitukuza, akajitwalia utukufu mwenyewe. Sijui niseme nini zaidi ya kuona moyo wa Mungu umefurahi kwa kitu ambacho kilifanyika pale tu Sumbawanga. Wadau wangu, wa mashabiki zangu, ndugu zangu, wale wote mnaoniombea na kunibeba kwa hali zote, kazi mnayoifanya katika ufalme wa Mungu sio bure. Bwana amefanya, na mjue kabisa mkiniombea Mungu anasikia na anatenda. Nawapenda sana, endeleeni kunibeba, niwe chombo cha sifa, niendelee kumletea Mungu heshima. Mimi nipungue, yeye aongezeke. Mimi nishuke, yeye ainuliwe. Jamani, kwanza.
Wow, yeye ashuke, Mwenyezi Mungu aongezeke. Kauli yenye uzito sana. Hakika uwepo umetembea haswa pale Sumbawanga na bado anatembea kwenye mikoa tofauti tofauti. Makuu yapo bila shaka anaendelea kuyaandaa kwa ajili ya concert yake. Kikuu ni kwamba wewe mpenzi na shabiki wa Mama Malkia Rose Muhando, kikubwa ni kwamba ukaendelea kumsupport, ukaingia pale kwenye Boomplay, ukaendelea kusample zile baadhi ya nyimbo ambazo kuziachia. Kumbuka kuna EP tayari ashaachia, mojawapo ya muziki ambayo kwa sasa tunaweza tukaisimamia, tukaweza kumsupport ili akaendelee kupiga injili, akaendelee kueneza injili hasa wakati huu ambapo tunamtegemea sana. So kikubwa ni kwamba kama hauja subscribe, naomba kuweze kushuka hapo kwa subscribe, ili wakati wote tunapokuwa tunatundika taarifa zetu, basi utakuwa wa kwanza kuzipokea taarifa hizi. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.